Mheshimiwa Eid Kasim Eid atafuatiwa na Mheshimiwa Boniface Nyangudu Butondo. Mheshimiwa Jonas William Mbunda ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa fursa na mimi leo kuchangia hotuba hii ya Wizara ya Nishati. Kwanza kabisa nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na mimi siku ya leo kuweza kuchangia hotuba bajeti hii ya nishati. Lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya na hasa kutuwakilisha kwenda kushuhudia uapisho wa rais wa nchi ya Nigeria. Hivyo hivyo kuendelea kutuwakilisha sana Watanzania katika mambo mbalimbali kimataifa. Lakini nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa wizara hii kaka yangu Januari Makamba. Kazi kubwa unaendelea kuifanya katika nchi hii. Kama alivyosema dada yangu Tauhida hapo, sisi wananchi na hasa wananchi wa jimbo la Msalala tunakuelewa. Tunakuelewa kwa ukarimu wako, tunakuelewa kwa uchapaji kazi wako, na wananchi wameniagiza kwa wema uliowatendea baada ya wewe kufika katika jimbo la Msalala kutuona na kututembelea na kutusikiliza maeneo mbalimbali yakiwemo maeneo ya wachimbaji wadogo wadogo kwenye maeneo yetu ya Msalala. Nikupongeze sana kwa kazi kubwa unaendelea kuifanya. Lakini pia nimpongeze naibu wako waziri kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya. Nimpongeze mkurugenzi mkuu wa TANESCO, mkurugenzi mkuu wa REA kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kuifanya. Mheshimiwa Waziri, leo hii mimi nimesimama hapa kuwawakilisha wananchi wa Msalala kero mbalimbali zinazohusu swala zima la umeme. Na mbunge mwenzangu hapa Mheshimiwa Cherehani amezungumza asubuhi hapa kupongeza jitihada mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye wilaya yetu ya Kahama na hasa mradi wa REA ambao unaendelea kutekelezwa kwenye maeneo yetu. Nikiri ni kweli hapo mwanzoni palikuwa pamesuasua sana, lakini sasa hivi mkandarasi anaenda sawa, sina haja ya kurudia. Mheshimiwa mbunge mwenzangu Cherehani amelizungumza hili jambo. Niongezee hapo tu kidogo katika kumhakikishia kwamba huyu mkandarasi anaenda kuperform vizuri. Mheshimiwa Waziri, tunaomba sasa sisi wananchi wa Kahama tunaomba huyu mkandarasi aweze kuongezewa zile kilomita 2 ili awe anamaliza kabisa, ili kumuondolea usumbufu wa baadaye tena kuwa anarudi kuja kutekeleza zile kilomita 2 ambazo zimebaki. Kwa hiyo nikuombe sana muongezee mkataba, lakini sambamba na hilo, kwa sababu ya vifaa, niombe Mheshimiwa Waziri, nendeni mkajaribu kuona utaratibu wa kumfungulia LC ili aweze kupata material kwa wakati, aweze kutimiza miradi hii kwa wakati, ili wananchi wa jimbo la Msalala na wilaya ya Kahama waweze kunufaika na miradi hii ya umeme. Lakini kubwa zaidi amelizungumza mbunge mwenzangu na mimi naomba nikazie. Mheshimiwa Spika, wilaya ya Kahama ndiyo wilaya ambayo inaongoza kukusanya mapato yatokanayo na umeme kwenye mkoa wa Shinyanga. Utaona makusanyo kwenye mkoa wa Shinyanga ni zaidi ni takriban bilioni 16, lakini kiasi cha shilingi bilioni 13 zinatoka kwenye wilaya ya Kahama. Ukiona hapo utaona wilaya ya Shinyanga mjini ni bilioni 2 na wilaya ya Kishapu ni bilioni 1 na kitu. Kwa hiyo wilaya ya Kahama ni eneo muhimu sana katika uwekezaji wa sekta nzima ya swala la umeme. Kwa hiyo nikuombe sana, weka jicho lako katika kuwekeza kwenye wilaya ya Kahama, ikiwemo kuanzisha mkoa wa Kitenesco. Mheshimiwa Waziri, tumeshuhudia mkoa wa Dar es Salaam mmeanzisha mikoa 4 ya Kitenesco. Sasa tunashindwa nini kuanzisha mkoa wa Kitenesco katika wilaya ya Kahama ili tuweze kuhakikisha ya kwamba tunasogeza huduma hii kwa haraka kwa wananchi wetu, lakini pia tuone namna ya kuweza kusaidia watu ambao wanatoka kwenye maeneo mbalimbali kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, hili jambo la kuanzisha kwenye bajeti hii, twende tukaanzishe mkoa wa Kitenesco. Na nikwambie meneja huyu wa TANESCO wilaya ya Kahama anafanya kazi kubwa sana. Wilaya ya Kahama ina halmashauri 3 na ule ni sawa sawa na mkoa, lakini pia kutokana na shughuli nyingi na maeneo mengi inamuia vigumu meneja huyu kufika kwenye maeneo yale. Kwa hiyo niombe baada ya kuanzishwa mkoa wa TANESCO katika maeneo yale, mkaanzisha na wilaya katika halmashauri zile, ofisi kubwa kwenye halmashauri zetu, mtatusaidia sana kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ile kwa wakati. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Spika, nimuombe sana Mheshimiwa Waziri, mweze kufanya mazungumzo na hawa watu wa TRA. Kumekuwa na tabia sasa wananchi wanalalamika, hasa kwenye ile kodi ambayo inakatwa kwenye umeme ya majengo. Kumekuwa na ulimbikizaji wa kodi ile, haikatwi kwa wakati. Matokeo yake wananchi wetu ambao wana uchumi duni wa kununua umeme, unakuta mtu anaenda kununua umeme wa shilingi 10,000, wakati huo huo anadaiwa shilingi 6,000 au 10,000, hiyo inakatwa na anapata unit ndogo. Kwa hiyo niombe mfanye coordination ya nyinyi pamoja na TRA waweze kukata kodi ile mapema iwezekanavyo, ili kuondoa mzigo mkubwa kwa wananchi wetu hawa kwenye maeneo hayo. Mheshimiwa Waziri, nimekupongeza sana. Nisisahau kumpongeza meneja wangu wa mkoa, anafanya kazi kubwa sana mkoa wa Shinyanga. Nisisahau kumpongeza meneja wa kanda, anafanya kazi kubwa sana. Bila ya hawa maendeleo huko kwetu hasa katika sekta ya nishati yatashuka.
Lakini pia nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri. Siku zote huwa unazungumzia habari ya umeme. Unapozungumzia umeme ni mambo matatu: uzalishaji, sina shaka na uzalishaji, mambo mengi yanafanyika, unazindua miradi mingi, na juzi tumemwona Mheshimiwa Rais akizindua mradi wa Rusumo, kazi kubwa inafanyika. Usafirishaji, sina shaka na usafirishaji. Usambazaji, sina shaka na usambazaji. Nataka nikuongezee hapo Mheshimiwa Waziri, nenda ukaanzishe swala jingine la ukusanyaji. TANESCO waweze kuweka mikakati mizuri ya kuweza kukusanya mapato kwenye maeneo yetu ili kuiwezesha TANESCO kuweza kusimama na kutengeneza faida, lakini pia kulipa madeni mbalimbali kwenye maeneo hayo. Mheshimiwa Waziri, kwenye bajeti hii umezungumza EWURA wametenga fedha kwa ajili ya kukopesha vijana wetu kuanzisha vituo vya mafuta kwenye maeneo ambayo yana umbali mrefu kwenye vituo hivi vikubwa vya mafuta. Niombe Mheshimiwa Waziri, kwenye maeneo hayo muweze kuona namna gani sasa mnatoa semina nzuri kwa vijana wetu, kuona ni namna gani wanaweza kupata taarifa sahihi ya namna gani wanaweza kupata mikopo hii, ili na wao waweze kutumia fursa hii ya mikopo ya kuanzisha vituo vidogo vidogo vya mafuta kwenye maeneo hayo. Mheshimiwa Waziri, baada ya kuzungumza hayo, sasa naomba nizungumze swala moja zuri sana. Sitaki kuzungumza leo habari ya mafuta Mheshimiwa Waziri, na nimeona kwenye bajeti yako hapa umezungumzia habari nzuri ya mafuta. Mimi nataka leo nizungumze habari ya lubricant, maana ya vilainishi. Mheshimiwa Waziri, biashara ya vilainishi kwenye nchi hii ni biashara kubwa sana Mheshimiwa Waziri. Kama wizara hamtaweka jicho katika kuhakikisha kwamba mnadhibiti uingizwaji wa lubricant kwa maana ya vilainishi feki kwenye nchi hii, tutaendelea kutia hasara kubwa sana wananchi wetu katika maeneo haya. Mheshimiwa Waziri, mimi ni shuhuda, nimeweza kuweka oili kwenye gari langu, imeharibu engine. Niombe sana Mheshimiwa Waziri, wananchi wengi wanaharibiwa injini zao ni kwa sababu ya uingizaji wa oili ambazo ni feki kwenye nchi hii. Sasa nikuombe kwenye wizara yako ina EWURA na kupitia TBS muweze kuweka udhibiti mzuri kuhakikisha ya kwamba oili zinazoingia nchini ziwe ni oili ambazo zimethibitishwa na TBS kuhakikisha kwamba zinamlinda mtu anaenda kutumia maeneo hayo. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, tunaingia hasara kubwa sana ya magari yetu, tunaingia hasara kubwa sana kununua vilainishi hivi feki, na hasa Mheshimiwa Waziri, utaona kuna viwanda vingi ambavyo vimeanzishwa, viwanda bubu kwenye maeneo hayo, wananunua oili ambazo ni chafu kwenye maeneo yale, wanazisafisha oili zile, wanafanya packaging kwenye maeneo yale, na matokeo yake tunaenda kuuziwa oili ya toto, kumbe ni oili ya toto ambayo ni feki. Sasa niombe Mheshimiwa Waziri, muweze kuanzisha utaratibu wa kuhakikisha kwamba mnasajili wauza oili, wauza vilainishi kwenye nchi hii ili kuwalinda wawekezaji wetu kwenye maeneo haya. Lakini Mheshimiwa Waziri, jambo jingine nizungumze swala zima la namna ya kulinda biashara hii katika nchi hii. Utaona Mheshimiwa Waziri, katika makubaliano yenu na nchi za East Africa, hasa Kenya, katika ushindani wa biashara hii, utaona hapa Tanzania Mheshimiwa Waziri na Kenya kumekuwa na competition kubwa. Uanzishwaji wa viwanda vya vilainishi kwenye nchi hii imekuwa changamoto yake ni kubwa kwa sababu ya kodi ambazo tunaweka kwenye maeneo haya. Mheshimiwa Waziri, utaona mmekubaliana kwamba import duty ya lubricant katika nchi hii, katika East Africa iwe ni 10%. Lakini ukienda Kenya Mheshimiwa Waziri, utaona kabisa Kenya wameweka 16% VAT, lakini huku sisi tumeweka 18% VAT na kodi mbalimbali zingine. Kwa kufanya hivyo, mmefanya viwanda vingi viende vikaanzishwe Kenya, na mmefanya sasa kununua oil Kenya ni rahisi kuliko kununua oil hapa Tanzania. Niombe Mheshimiwa Waziri, wewe pamoja na Waziri wa Fedha muweze kukaa chini muone namna gani mnaweza kupunguza na kuondoa kodi hizi mbalimbali ambazo zitaweka usawa wa nchi za East Africa ili kumwezesha wawekezaji kwenye maeneo haya kuja kuwekeza viwanda vikubwa vya kutengeneza oili hapa nchini, oili iliyo na ubora, oili ambayo yenye kiwango cha kilichothibitishwa na TBS hapa, ili kuondoa hili wimbi la kuingiza oili chafu kwenye maeneo, kwenye nchi yetu hii. Mheshimiwa Waziri, la mwisho nataka nizungumze habari ya vijana wetu ambao wanasoma masuala ya umeme kwenye vyuo vyetu. Tunao vijana wengi wamesomea umeme, wamehitimu kwenye vyuo vyetu, lakini leo hii Mheshimiwa Waziri, kwa mkakati ulionao wa kupeleka umeme kwenye vijiji na vitongojini, leo hii tunategemea mafundi ambao wanaenda kufanya installation kwenye nyumba za watu wetu kwenye maeneo yale, leo hii hawajathibitishwa, hawajapata ithibati hawajawa registered kwenye CRB. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake mtu anaenda kufunga umeme kwenye nyumba, anatumia kiasi cha shilingi 50,000 mpaka 100,000 kwenda kumuona mkandarasi tu amgongee muhuri. Sasa nikuombe, ili kutengeneza ajira ya vijana wetu hawa ambao wamemaliza chuo kwenye maeneo hayo, muweke utaratibu mzuri wa kuwasajili hawa vijana ambao wamemaliza chuo waliosomea mambo ya umeme, waweze kuwa na uwezo wa kwenda kuhakikisha kwamba wanathibitisha na kugonga mihuri fomu zile, ili kuondoa usumbufu na kutengeneza ajira kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Waziri, gharama kama alivyosema hapa mbunge mwenzangu hapa Kenneth Noro, Muangalie na mtuambie ukweli, gharama ya shilingi 27,000 inalipa? Na kama hailipi, mje na mkakati wa kuona namna gani mnaboresha, kwa sababu utaona Mheshimiwa Waziri, nyinyi mmetangaza shilingi 27,000.
Kengele imeshagonga Mheshimiwa, malizia sentensi.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Nyinyi mmetangaza shilingi 27,000, lakini ukiangalia mtu anayeenda kuvuta umeme fundi anachaji 100,000 kwa ajili ya kuongea muhuri, lakini pia kufanya installation kwenye nyumba ni zaidi ya 100,000 mpaka 200,000. Kwa hiyo gharama inarudi kule kule. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Waziri, liangalieni haraka iwezekanavyo swala hili na mtueleze ukweli wa jambo hili ili tuweze kuwaelewesha wananchi wetu waweze kupata nani hiyo. Kwa kusema hayo Mheshimiwa Spika, ninaomba kuunga mkono hoja kwa 100%. Ninakupongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa unaendelea kuifanya. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Boniface Nyangundu Butondo atafuatiwa na Mheshimiwa Jonas William Mbunda. Mheshimiwa